Naitwa Lilian Masuka. Watu wengi wananiita Mrs. Tom. Nafanya kipindi cha Fashion on Clouds TV kila Jumatatu saa 3:30 usiku, Jumanne pia saa 9 mchana, pamoja na Jumamosi saa 6:30 mchana. Basically what I do, nakuwa naangalia tu vitu gani vimetrend on fashion, kwenye lifestyle na vitu kama hivyo, yes. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii watu wanaweza kunipata kama Lilian Masuka, yes.
Umekuwa ni moja kati ya watu ambao mara nyingi nakutazama sana ukizungumzia mavazi. Unaonekana ni mtu fulani ambaye una utaalamu mkubwa sana kwenye mavazi. Kwanza tuanzie hapo. Haya mavazi wewe ulikaa darasani kwa ajili ya kusomea hivi vitu au ni ile tu kitu unapenda ukaamua kukifanya kama yani maisha yako?
Yani hobby tu ambayo imetokea enzi hizo, lakini pia unajua kitu ukikipenda na kukifanya kwa muda mrefu unapata experience. Na zaidi ya miaka 5 nikiwa na, ukiacha kupenda ile kuzungumzia mambo ya fashion mbele ya kamera. So pia nakaa na madesigner sana, wabunifu, nakaa na mastylist sana, nakaa na wanamitindo, nafuatilia wenzetu wa nje wanafanyaje. Kwa hiyo that's how it came across.
Mimi nimekuwa nikikutazama pale na kuga namuona kama Lili mtu fulani mkubwa mkubwa. Umenishangaza kukuona kumbe ni kadada fulani hivi, kwanza karembo. Hongera kwanza.
Asante sana, nimekutana na watu wengi sana wakiniona kwenye TV wanahisi niko mkubwa mkubwa, afu wakiniona, lakini si unajua wanasema small but mighty.
Hatari. Twende moja kwa moja kwenye upande wa fashion, tukianza na ni mfuatiliaji wa fashion katika nyanja tofauti, lakini nataka tudili kwenye upande wa tuseme entertainment kwa wasanii, mastaa wetu, awe ni msanii wa movie, awe ni msanii wa kuimba, nataka kusema kuigiza, akati movie na kuigiza ni kitu kimoja. Nataka tudili hapo. Tukianza na upande wa fashion, kwa wewe ambavyo unajua msanii anapokuwa anatoka nyumbani anaenda sehemu yoyote ile, ni kitu gani cha kwanza anatakiwa kuzingatia kabla hatujaenda katika lile lengo kuu ambalo watu wanatamani kuona ukilizungumzia?
Well, cha kwanza kwa sio tu msanii, kwa mtu yoyote, kabla hujatoka lazima uangalie unaenda wapi na ni wakati gani. Na bahati nzuri siku hizi tumeendelea, tumefikia katika level kwamba watu wanasema zile themes. Kama nakuja kwenye birthday labda party, tushaweka themes, all white party. Umeona? Kwa hiyo hizi details kabla hujajua popote pale unapoenda, lazima uziangalie before. Lakini pia mfano mtu anayetoka labda anaenda dinner ni tofauti na mtu ambaye anatoka anaenda club, si ndio? Mtu anayetoka anaenda kanisani ni mtu tofauti kabisa, au msikitini ni tofauti kabisa na mtu ambaye anatoka labda anaenda tu mishe na rafiki zake. So cha kwanza na cha muhimu lazima uangalie ni wapi unaenda, ni wakati gani, theme ya hiyo eneo unayoenda ni nini haswa. Lakini ukishamaliza kuangalia unajirudia wewe mwenyewe. Kwa mimi, kwa umbo langu, kwa rangi yangu, urefu wangu, yani kimo naongelea. Je, hichi ninachotaka kuvaa kinaendana? Ndio. Sio kwamba navaa tu kwa sababu labda ndiko kiko kwenye fashion, kiko ndo kina trend na mimi nafanyaje? Navaa. Ili upendeze lazima uangalie hivyo vitu. Mimi ni umbo langu limekaaje, urefu wangu umekaaje, rangi yangu imekaaje, nywele zangu zimekaaje, kwa sababu unaweza ukapendeza kweli lakini nywele zikiwa mbaya zikakuangusha. Au accessories, kuna vitu kama saa, cheni hizi, hereni, unavipangilianaje? Viatu, kwa sababu viatu ni kitu kimoja ambacho kinaweza kikaribu muonekano wako completely. So hivi ni baadhi ya vitu ambavyo kwa haraka haraka sana mtu yoyote yule ambaye akiwa anatoka, especially these celebrities, inabidi wafanyaje, wazingatie. Yes.
Unadhani wasanii wetu wa Bongo wanakwama wapi kwenye muonekano wao? Kwa sababu kuna wengine ukiangalia picha zao unabaki tu unacheka, haijalishi anaenda kwenye event labda kuna wale unakuta kaalikwa shuleni, kaalikwa sijui kwenye dina, kaalikwa sijui kwenye nini, yani eneo lolote lile, ni wapi wanakwama?
Mimi nahisi swala linalokuja ni uelewa, na wenzetu wana kitu wanakiita exposure. Exposure ni ile hali ambayo inaweza kukusaidia kuelewa vitu katika hali ya ukubwa zaidi. Basically ukishakuwa unaelewa, ukiwa umeshakuwa tu na uelewa, ina maana umeshamaliza kila kitu. Wasanii wetu asilimia kubwa wanakosa exposure, wanakosa nini? Wanakosa uelewa. Kina Afrodisia, umeona kuna kina Koredobero, Ricardo Banks and so much more. Lakini na uhakika utakubaliana na mimi 100% kwamba ukimwangalia mtu kama Tiwa Savage, kwa sababu by the time Tiwa Savage ndo alikuwa first lady wa Mavin Records, unamuona tu alivyo, anavovaa, she's dark skin, lakini anavovaa, nywele anazosuka, makeup anazosuka, she's very well presentable. Avaivai tu hovyo. Vipicha picha ambavyo tunatumia huko Instagram tukiletewa ndo tunaanza kusema fashion goals, umeona? Lakini kwa Konde Gang imekuwa a little bit different, imekuwa tofauti kidogo kwamba kila nguo anayovaa au kila look anayotupatia, either picha imeeditiwa vibaya vibaya, ina uchafu fulani, haivutii, wakati tunajua kabisa kwamba tuko kwenye dunia ya showbiz right now, dunia ya mitandao. Mitandao inauza perception kuliko reality. Wewe mwenyewe umetoka kuniambia hapa hivi kwamba ukiniona huko kwenye TV, kwenye mitandao unaniona mdada mdada, lakini umeubu mkubwa, lakini ni mdogo mdogo.
Mkubwa kumbe mdogo mdogo.
This is how the poses tunaweka na vitu kama hivyo. So we expect the same thing itokee kwa nani? Kwa Konde Gang. Picha zao ziwe nzuri, mavazi yao yapendeze. Labda basi wanaweza wakawa hawana mavazi mazuri namna hiyo. Watafute viongozi fulani hivi, vi editing vya hapa na pale vihusike, kwa sababu tumemwona juzi mara ya kwanza kabisa Anjella tukadanganywa na photographer wake, body kama body, kavango fulani hivi ya orange. Kala imekaa imetulia proper. Hivi vitu kwa watu ambao ni record labels ambazo tunategemea kama Konde Gang inaangaliwa na watu kama kina Burna Boy, kina Davido, kina Wiz Kidayo, kina Jay-Z probably, kina Beyonce, wanategemea kwamba wakituangalia sisi Tanzania wajue kwamba sisi we are in a position ya kufanyaje, ya kucompete. So tuone kwamba tunatia huruma kuvaa kwenyewe hatujui, tunavaa kama walinzi fulani hivi, tunaenda kwenye lindo la usiku.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Anjella lile vazi ambalo alivaa Arusha, ilikuwa ni Mbeya, ile ilikuwa ni truck, ni kwamba amevaa kama mlinzi au unamaanisha nini hapo?
Hapana, sijasema hivyo kabisa. Hayo sio maneno yangu. Basically I'm trying to say is Anjella kama Anjella, lile vazi alivaa ni zuri kabisa, lakini lilikuwa sio kwa yeye. How? Angevaa ile ile tracksuit, ile boob top was so wrong, kwa sababu ukimwangalia tayari mwili wake
Alikuwa amevaa, ilikuwa ni truck ya kijivu, alafu pia alikuwa na kikofia kama cha kijani na koti la kijani.
na boob top, crop top.
Ilikuwa ni top ya kijivu, sijui ni kama nyeupe au kijivu.
Yes. Kwa mwili wake hayakutakiwa kuvaa vile. Angevaa tu maybe kama alitaka kutokea casual, maana ile ni casual. Angevaa zake tu t-shirt na tracksuit maybe na zile slippers ambazo ni kama Yeezy kind of slippers, zile copies za Yeezy. She was well and good to go. Lakini pia angetafuta kikona fulani hivi apigwe picha na photographer wao, waing'arishe vizuri. Ile picha ukiangalia unaona we mwenyewe kwamba ina uchafu fulani hivi, haina mvuto. Sio picha ambayo
Au anataka yeye kuonekana katika uhalisia wake vile alivyo, hahitaji ile too much editing, labda ndio maana anakuwa vile.
sasa pale ina maana unatupoteza kwenye showbiz. Wewe ushaona picha kama ile ya Beyonce? Niambie Beyonce, unamfuatilia Beyonce? Ushaona Beyonce ana picha kama ile? Kuna mtu kama Vanessa. Kwa sababu hawa ni kioo cha jamii. Sisi tunategemea muda wote wanang'aa, wanapendeza. Basically, end of the story. So hayo mambo sijui ya kuangalia uasilia wake, tunakutana nao huko sokoni, kanisani, wapi, inatosha. Yes.
Unadhani kwa pale Anjella ni kama mara ya tatu naona mtandaoni watu wanakuwa wanasema Anjella kwenye mavazi bado. Ni kitu gani wakifanye Konde Gang ili Anjella awe yule ambaye watu wanataka kumuona, yani awe wa tofauti?
Mimi nachohisi Konde Gang wanachotakiwa kufanya, wakubali kuinvest. Tukiongelea invest, watafute proper stylist, watu ambao ni mastylist lakini professionals. Sio watu wanauza maduka, sio maduka ya nguo. Kwa sababu mimi naweza nikawa nauza nguo, lakini nikisema nakupangilia wewe kuvaa feti, nakosea, sijui kwamba rangi gani zitaendana na wewe au mavazi gani yanaendana na wewe. Lakini kuna watu ambao hizo ni kazi zao ambazo labda wamezisomea, wana ujuzi wa kutosha kwamba nikimwangalia tu hivi Lilian Masuka kwa rangi yake, kwa urefu wake, kwa bodi yake iliyokaa, haya mavazi akiyavaa yatakaa proper. So mimi nafikiri Konde Gang waache kufanya kazi na personal shoppers au wauza nguo madukani, watafute proper stylist. Pia inabidi ni wakati mwafaka waanze kuwasikiliza stylist. Sisi tunapiga sana stories na hao stylist na designers kwenye shows, wanalalamika asilimia kubwa ya celebrities wanadhani kazi yao ni kukutuma kwenda kukununulia nguo, lakini kazi ya stylist ni kupangilia muonekano wako kuanzia nywele, makeup kama unapaka, mavazi, viatu, picha zikipigwa kabla ni picha ipi iende duniani. So Konde Boy wanabidi wafanya, I mean Konde Gang inabidi wafanyaje, wakubali kuinvest kwa watu ambao ni kazi zao.
Konde Gang.
Yaani sio kwa sababu mimi nahisi, mimi naweza nikahisi kitu kimenipendeza, lakini kwa macho ya stylist na watu haifanyaje, haijakaa sawa. Na the minute
Watu wa mtandaoni wanasema kama vile wanavaa ronya, yani zile nguo fulani ambazo unakubaliana na hilo?
yeah. No, basically mimi ninachojaribu kusema kwamba Wanahitaji sio, ni kweli inaweza ikawa ni ronye ronya au wanaweza kuwa wanavaa very good pieces. Harmonize mara kibao sana tumemwona anavaa designer stuffs, either mikanda, sijui t-shirt, whatsoever, na proper proper ukiangalia, lakini vile anavyozipangilia zinafanya zinaonekana ronya au uchafu. So as my point I said before, wanabidi watafute watu ambao wanaweza kuwasaidia kwenye kupangilia vitu gani. Mimi nafikiri ili tatizo unaweza kuwa hata wewe ulishai kulishuhudia mwanzo, wakati Zuchu wanajaribu WCB kumeintroduce, watu walikuwa wanasema Zuchu hajui kuvaa, apendezi na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi ukiongelea diva katika one of the diva music, female divas kwenye muziki, unamwatch jina la Zuchu akivaa picha zake zile anazopiga. Yes, sometimes hatuelewa anachovaa, labda so unajua opinions zinapishana, but yes, still unaona ile beauty kwamba huyu ni msichana wa nini, wa WCB record label. Yani huwezi ukasema kitu ambacho amevaa Zuchu hata dakika moja ukakifananisha ukasema labda hizi nguo alitaka kumvalisha Diamond akakosea akampa nani, Zuchu avae. But sometimes we feel that way.
Unataka kusema kwamba labda ile track ya juzi ni kama vile ilikuwa ni ya Harmonize au ya Kili au ya Chidi?
No, sio ya kwake, lakini ni styles fulani ambazo unazitegemea watu kama wale watavaa. I think umemwona Harmonize so, so many times kavaa makoti fulani yale na hizo track, si ndio?
Yeah. Na Harmonize pia ana koti la kijani, director atalitafuta.
Yeah. So basically mimi ninachojaribu kukwambia hivyo kwamba unamkosea kwamba Harmonize kwa sababu anavaa macheni mengi kila muda, lazima Anjella avalishwe yale macheni mengi. It doesn't make sense. Yule ni msichana. Msichana lazima uonekane kama wewe bado ni nani? Ni msichana. Look at me nilivyovaa leo. Nimevaa boots, nimevaa jacket, lakini a minute mtu akiniangalia bado anapata ile touch and feel kwamba huyu kavaa nini? Kisichana. Sijavaa kwamba nionekane hivyo.
Ndio.
Yes.
Unadhani turudi katika ile picha ya Anjella ambayo iliweza kuleta maneno mengi sana katika mitandao. Kitu gani kitoke pale na kitu gani kiongezwe ili arudi katika ule usichana ambao unauzungumzia?
Basically mimi ningekuwa ni Anjella au in that position, ningeondoa ile ki crop top kile alichovalishwa, ningeondoa lile ile overcoat, oversized jacket aliyovalishwa tayari, kwa sababu limeshamfanya aonekane mkubwa. Ningeondoa ehe, I'm still going there.
Alikuwa anaenda Mbeya, kuna baridi.
Angeweza akavaa proper nice tracksuit, well fitted, kwa sababu tayari Anjella ana mwili mwili, si ndio? Ina maana the minute pale anapovaa nguo ambazo zinamtosha zinakaa vizuri, ina maana proper anaonekana, anatokea picha fulani hivi amazing. Maybe angeweza kubakia na hiyo bucket hat, lakini avae kitu ambacho kinafanyaje, kinamtosha. Ile crop top, okay, Mbeya kuna baridi. Kwa sababu gani koti limefunguliwa ile crop top ionekane? Unaosema Mbeya kuna baridi. So if you're speaking about an issue kwamba anaenda Mbeya kuna baridi, either angepick avae t-shirt, one thing to go na ile tracksuit, angependeza, I tell you, angependeza proper proper. Ile picha ingepigwa picha nzuri, labda ile picha labda ni nzuri, labda imekosa tu mwanga, imetokea vile na uchafu uchafu, ingepigwa picha vizuri, kwa sababu si wale wana videographer na photographers wa kutosha, watuongezee washatuuzia kwamba perception Konde Gang ni rich gang. Obviously that's what you give us.
Kwa hiyo unadhani tungetoa tu ile afu picha ikaeditiwa vizuri, angekuwa Anjella fulani yule ambaye tunatamani kumuona.
Yes.
Sasa mbali na Anjella, umezungumzia pia Harmonize. Unadhani hata Harmonize pia kuna muda watu wanasemaga kama vile anavaa rafu, ndio maana nikasema kwamba watu mitandaoni wanasema kama kuna muda anavaa ronya, yani vitu unajua ronya, mtoto unajua ronya ni nini Fatma? Nguo fulani hivi yani, mbona kama kawaida sana. Kuna watu wanavaa kawaida lakini wanakuwa wametisha. Tukirudi kwa Harmonize, tutoke kwa Anjella kidogo, kama ikitokea tutarudi baadaye, it's okay. Kwa Harmonize, unadhani kitu gani pia huwa anakosea, na ukiwa kama mtaalamu wa vitu hivi unaweza kidogo ukamsaidia? Unajua kuna mtu anaweza kaa anajua kuvaa lakini anahitaji msaada kidogo.
Basically kuna rafiki yangu mmoja hivi aliniambia kwanza Harmonize inabidi afanye scrubs za kutosha kwa sababu pia anafanya kazi sana.
Mi jamani nashindwa kujizuia kucheka, natamani nicheke lakini huyu dada huyu ananitafutia mimi huko Instagram maneno. Unasema afanye
Rafiki yangu aliniambia nahisi kwa sababu Harmonize anafanya kazi sana kusimamia a call label sio jambo rahisi, lakini pia ye mwenyewe inabidi ajisimamie bado, kwa anachoka, inabidi akafanye fanye scrub, ang'ae, akipigwa vitu kama hivyo.
record label hiyo.
Lakini basically mimi ningekuwa mimi kama Harmonize, first of all nafikiri ningejaribu kupungua kidogo. Nahisi kama umemwona Harmonize amenenepa sana, in a way hata akivaa vinguo unaona kama vinataka kupasuka.
Vinakuwa vinambana mno. Kuna ile shati jeusi videographer wangu Mr. J ataitafuta, alienda kwenye msiba mama yake na Simon Sirro.
Alikuwa amevaa ile shati yani kama yani imembana sana.
Yes, ndo ile point nimerudi kwamba inabidi uvae vitu kutokana na mwili wako. So basically cha kwanza ambacho, kwa sababu tayari anafanya gym, anaonekana amejajaa, ajaribu tu ku lose weight kidogo ili akivaa nguo zimkae nini, zimkae vizuri.
Vizuri.
Lakini pia bling bling, macheni yale sio kwamba ndo unaonekana star au unajielewa sana. Atafute stylist ambaye stylist tunaona wenzetu huko kina Luxury Rose and so many stylists. Wao kazi yako kuanzia asubuhi mpaka jioni wanahangaika tu kuangalia kwamba Harmonize atavaa vitu gani, anaenda wapi, vitu gani vinaendana naye, kwa sababu pia Harmonize sio kwamba mtu labda ana height sana, anamaanisha ni mrefu, kimo chake ni cha kawaida.
Cha kawaida.
Kwa hiyo inabidi awe very careful, yani kwenye anachotakiwa kuvaa. So mimi ungeniuliza ni na mastylist wapo wengi, wako kina Noeli, wapo kina Juju the Style, kina Howard, mastylist wako wengi Bongo sasa hivi, kuna kina Vazi wako, hizo ndo kazi zao, kwamba wamsaidie yeye kujua ni namna gani ya kuweza kupangilia nini mavazi yake. Shida ya Harmonize nimeshakwambia, anavaa vitu ni vizuri, maybe inaweza ikawa ni designer stuffs, lakini anavyovipangilia shida ndo inaanzia pale. Kwa hiyo yeye kama yeye anahitaji mtu ambaye atamsaidia kupangilia nini mavazi. Yeye sio sawa tena, labda na mimi labda niseme mfano, mimi sijafika msanii yoyote, sio tu msanii, mtu wa kule mtaani.
Au msanii mwingine tu wa kawaida.
Hiki ni kioo cha jamii, sisi ndo tunamtegemea atutengenezee trends kwamba atakachovaa Harmonize sisi ndo tukutane nacho wapi? Huko street. So huko street sisi ndo tuanze kusema yule kavaa nini. Kama unafuatilia trends, kuna kipindi fulani hivi WCB, hata wakati ni Harmonize yuko WCB, walikuwa wanavaa nguo colorful colorful, sijui jeans nyeupe, sijui za blue, umeona tracksuit. Kuna kipindi fulani hivi wakawa na trend ya tracksuit, kila ukipita mtaani unakuta vijana wamefanyaje, wamezivaa.
Wamevaa.
So we expect yeye kama yeye ndo anatakiwa awe trend setter. Kitu tunakiona Davido kavaa, kina Wizkid, kina Bana vinakuja huku, everybody is starting to nini kuzivaa.
Kuvaa.
Yeah. So basically yeye kama yeye anahitaji tu mtu wa kumsaidia kupanga mavazi. Ana mambo mengi tayari, tunaelewa hilo. Ili la mavazi ni dogo tu, atakiwe hangaike nalo.
Okay, tumemaliza kwa upande wa Konde Gang kwa sababu ile Insta story yake ya jana bwana ilizua maneno mengi sana kwamba kwanza ni nani watu walikuwa wanamtafuta Lilian Masuka, ni nani huyu ambaye anataka kuchokonoa hii empire ya Harmonize. Amezungumza vingi na kubwa zaidi ambalo ametujuza Harmonize kaka yetu, oh, bro, unaona haya mambo. Tafuta nani stylist mmoja mweke pale, hata wawili watatu, ili tuweze kuona kile ambacho watu mtaani wanakitaka. Sio mara ya kwanza vitu kama hivi vimekuwa vikizungumzika. Mimi si muongeaji sana, lakini wataalamu, watu ambao wanaona kwamba wanakosea ndio watu ambao wanaongea. Tuachane na huko, tunataka tuzungumzie pia wasanii kwa ujumla. Nataka unipe mmoja ambaye unahisi kidogo anaweza kama mfano wa wengine. Yani anatupiaga ni wewe mwenyewe ukimwona unasema, jamani wewe, mimi sio crush wako lakini unanimaliza.
Naomba nikupe wawili.
Hata watatu, hata wanne.
Okay. Nitakwambia I'll go for,
Lakini uanze mmoja tunaenda hivi.
nitaenda kwa Jinako na Juma Jux. Ukiniuliza mimi, hawa ni wasanii wa kiume ambao wanajitahidi sana likija swala zima la kuvaa. Najua Jinako watu hawamtilii sana maanani kama wanavyomwangalia Jux.
Manani, yes. Kutokana na muziki wake mgumu mgumu.
Lakini kuanzia sasa hivi mtu atakayekuwa anaona hii clip aanze kuzingatia, hata apite kwenye page ya Jinako. Jinako ana mavazi fulani hivi ambayo hayajazoeleka. Vitu Juma Jux anavyovivaa unaweza ukajua vinapatikana wapi. Lakini Jinako ni kama mtu ambaye fulani hivi ambaye anatengeneza vitu vyake from a scratch. Alafu yule akisimama anatokea. Mwangalia hata akisimama kwenye weusi wale. Weusi wako wanasimama wanne. Obviously utamwona kabisa kwamba Jinako ana stand out. Kama ni viatu vyake vitakuwa vitofauti, kama koti lake la suti litakuwa tofauti. Ni a person ambaye if you ask me, I'll tell you ni mtu ambaye anafanyaje, anajitahidi kwenye kuvaa sana kwa hapa kibongo bongo. Then those huyo Juma Jux nafikiri hata sitaki kumuelezea, sitakiwi kumuelezea. Kila mtu anaye.
Kwa nini? Kwa nini hutaki kumuelezea sana?
Sisemi sitaki, nataka sitaki kumuelezea kwa sababu kila mtu ukimuuliza tu nani anavaa Tanzania atakwambia Juma Jux, yes.
Inajieleza yenyewe. Juma Jux.
List ya Tanzania pia kuna mtu kama Diamond. Diamond siku hizi anajitahidi sana sababu
Siku hizi. Na yeye huko nyuma unadhani alikuwa anatuvalia ronya, alikuwa anakosea kosea sana.
ndo maana mimi nakwambiaje, hata mimi naamini ukichukua fashion sense au how I dress up au nilivyokuwa navaa miaka 5 nyuma ni tofauti na sasa hivi, kwamba lazima nitakuwa nimepiga hatua kufikia hali fulani.
Ndio. Hatua.
Diamond obviously sasa hivi anavyovaa ni tofauti na zamani. Labda kama zamani alikuwa anavaa twende Kariakoo, ndio hizo nakwambia hizo tracksuit zile sijui nini. Sasa hivi havai tena kwa sababu kumbuka akienda huko watu wanao compete nao ni kina Burna Boy, kina Davido, kina Wizkid. Tunaona anafanya collabo na wasanii hadi kutoka nje, sijui kina nani. Obviously these are the people who wear brands. Umeona? Na wana mastylist ambao wanawavalisha. Obviously ndo inaweza ikawa Diamond hatagi, yani kwa tag ile kwa kimitandao mitandao nimevishwa na fulani, lakini ukiangalia hivi kabisa na ukimwangalia Diamond alipotokea, unajua kwamba kuna mtu ambaye ana jicho la fashion hapa amefanya blessings.
Yes, nimevishwa na fulani labda nyuma. Mara nyingi sana namuona yuko na Noeli. Unadhani ndiye mtu ambaye nadhani ndio mtu atakuwa labda huwa anamsaidia saidia huko kwenye mavazi.
Obviously, na labda kuna wengine ambao hatuwajui kwa sababu kumbuka Noeli kama Noeli anavalisha watu wengi, lakini bado kuna wengine ambao tunaona pia huko ni ovyo.
Wanavishwa na Noeli lakini ni hovyo.
Yes. Kwa hiyo hata kama mtu anayefuatilia show, kwenye show tumesema tutamleta Noeli. Why? Basically tuna mifano halisi kabisa. Kwa nini ukimvalisha Feti anaonekana ana ule muonekano wa billion dollar look, lakini ukimvalisha Lilian anaonekana yuko under budget? Shida ni nini hapo katikati? So I feel like hivi ni vitu ambavyo stylist yetu anaweza kujua. Inaweza kuwa labda ni mtonyo, inaweza kuwa kwamba labda Lilian asikilizi nikimwambia vaa hivi hataki, inaweza ikawa Lilian ndiye ananituma tu kaninunulie pale nguo Kariakoo.
Anataka hichi hichi
So vitu vinaweza vikafanyaje, factors zinaweza zikawa nyingi. Ndio maana nikakwambia recently I think Diamond ni mtu ambaye anajaribu kuvaa kwenye mavazi yake, lakini hata aina ya picha anazoziachia utakuwa unaziona, unaona kabisa huyu ni mtu alipigwa labda picha mbaya 50, akachagua zake hizi mbili zinaonekana vizuri, ndo akazileta huku mtandaoni.
mtandaoni.